Wolper ameingia kwenye headline baada ya kuweza kuingia kwenye mtafaruku mkubwa pamoja na mumewe ambaye ni Rich Mitindo. So stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba huenda penzi hilo likawa ndo limefikia mwisho na tunaelekea kulizika. Na katika interview ambayo Juma amefanya, Mbea wa Taifa, ameweza kufanya interview na kuzungumzia issue hiyo, na issue ambayo ni kubwa sasa hivi ni issue ya nyumba. Inawezekanaje kwamba nyumba hizo zikawa ni za Wolper peke yake na Rich Mitindo hahusiki? Ni kulingana na posti ambayo ameiposti mwenyewe Rich Mitindo kupitia Insta story yake na kusema kwamba anaenda kujifunza uchawi. So haya ndio yalikuwa maoni ama majibu ya Juma Lokole kuhusiana na issue hiyo.
Fanya kitu mtapata sana pesa.
Nimeona.
Yeah, Baba Levo ndo alitupa ushauri huo kwa na tulivyoona tukajipima kwanza kwa kazi moja mbili tatu, na watu wanapenda kwa sababu pia licha ya kupenda pia tunafanya kazi kwa weledi kabisa.
Watu wanafurahi.
Tunawafanyia kazi yao, wanafurahi, wanapenda na matokeo wanaona, wateja wanapata. Sasa kwa nini tusiendelee kufanya kazi?
Juma, kuna issue ya kunong'onezana.
Naam.
Hebu naomba uongeze sauti.
Jana tumeona ndugu yetu Rich bwana kaweka mtandaoni. Yaani tumejenga nyumba kama hii, alafu watu wanataka kutufitinisha, naenda kujifunza uchawi.
Au uliposti
Tucheke kikubwa wewe mtu mzima ushaelewa. Unajua nikwambie kitu, mimi acha nimsupport ya ndugu yangu Rich, ndugu yangu Jackie, ndugu yangu, familia yangu ile.
Kabisa.
Ana haki ya kusema kwa sababu yeye ni baba na Rich na Jackie ni mama. Kwa hiyo wakubwa wanakwambia
Mbona kama una kitu unaogopa kukiongea?
mtembea pweke, msema pweke mshindi, au mtembea pweke mshindi. Wanasema hivyo. Kwa hiyo hata chawa anaongea sana lakini si mwenye mali.
Ni kweli.
Ni baba mwenye nyumba, sijasema huko.
kwamba Rich si mwenye mali.
Nimesema Rich baba mwenye nyumba.
Kusema huko simgombanishe na watu.
Tunajaribu kutafuta
Sikiliza, Lichi anahusika kwa sababu Lichi alikuwa yuko China jamani.
Sasa nyumba hata kama hata subiri kwambie, hata kama nyumba ya Jackie, ka yeye ya Jackie, yeye labda hajachangia, Jackie si mume wake.
Na kufanya biashara.
Labda nyumba ya Rich,
Mume wake.
Kwa kweli ni kwamba nyumba
nyumba ya Rich, ya Rich. Ya Rich, ya Rich, ya Rich.
Jamani.
Watu wanakuamini sana kwenye umbea. Kama hivyo unakuwa huna taarifa iliyonyoka, unakuwa na
Taarifa ninayo mtoto King Ramadhani.
nini shida? Sasa Ramadhani wewe unatoa.
Niwaambie kitu. Yaani tuseme nyumba ya kwao wote kwa sababu hata mirathi inavyotoka nawajua sana vizuri sana wanafiki wakubwa.
Juma wanakupigisha shobo. Kuwa makini, usicheze nao, usicheze nao kabisa.
Sicheze kabisa.
Usicheze nao kwa mbali
Ile familia yangu msinigombanishe na familia yangu.
Kabisa.
Nyumba ya Jackie ni ya Rich, ya Rich ni ya Jackie.
Nani? Lichi anaitwa Lichi Mitindo, si ndio?
Full stop.
Anaitwa Mitindo. Lichi si ana nani, ana duka la suti, ana kampuni ya suti.
Ndio, ndio. Na suti.
Lichi si anashinda China, anakosaje hela ya kujenga na Jackie?
Ndio. Kwa nini nyinyi mnamdharau Rich? Waandishi wa habari, kwa nini mnamdharau?
Wale wameanza hapo. Kumbuka mahusiano ya Lichi. Juma, nimekumbuka Juma, mahusiano ya Lichi na Jackie Wolper yalianza toka Jackie yuko na Harmonize.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Kama wamenunua kiwanja kipindi hicho.
Ndio. Muda mrefu sana.
Utajuaje wamenunua kiwanja kipindi hicho?
Lakini yote inawezekana kwa sababu ujenzi. Subiri niwaambieni, subiri, subiri, subiri.
Alafu ujenzi sio kuogopa. Tofali 200 ni 200,000.
Nimekumbuka, subiri niwaambie.
Tofali 200 ni 200,000 Juma. Kila tofali moja 1,000.
Unajua nyie msiogope lile jumba, msiogope hata hawa sijui.
Nyumba ngapi? Mbona unajua?
Subiri niwaambieni, subiri niwaambieni, niwapeni experience wadogo zangu.
Kujenga.
Kwa hiyo ya kujenga, ya ujenzi.
Miaka 32 wakati ana miaka 35 huyo.
Waambie. Nani?
Wako.
Age go huyu,
Huyu mwenye sasa nani?
Kama kamera zimehamia kwangu.
Age go.
Jamani, Lichi mpendwa.
Usiogope mwili. Hawazeekagi hawa baba. Subiri niwaambieni, unajua watu wasimbeze Rich. Wasimbeze Rich Mitindo kwamba eti labda nyumba ya Jackie, kwa sababu hata ukisema Jackie ana biashara gani zaidi
Kabisa.
Lakini wana ugomvi.
ya vipodozi? Hawana ugomvi sana.
Rich
Mimi jana nilikuwepo nao.
Hapana, hawana ugomvi.
Jackson alisema yeye ana ugomvi na mume wake.
Hapana, kugombana kupo. Wanagombana, sio kwamba wagombana.
Jamani, vikombe vinagombana.
Umeelewa?
Nani vikombe vinapigana kabatini huko nginja nginja nginja.
Umeona nyumba iko hivi.
Ndio sehemu Jackie na nani?
Ujenzi ukishakuwa na kiwanja.
Wana moyo wa chuma. We.
Umeona, ukishakuwa na kiwanja unaweza kujenga kwa staili yoyote ile.
Kabisa.
Ni wewe kwa sababu ni kiwanja cha kwako. Kidogo kidogo unaandika kwenye daftari, leo matofali mangapi, mchanga, sijui debe ngapi, sijui nini jembe. Ukishapiga mahesabu ile toto yako yote unaweza kufika hata milioni 500, 600.
Ukisema unataka kufatua unaweza ukanunua. Sababu kama ujenzi wa mbali, mtu anajenga mbali tofali hadi 500.
Umeelewa vizuri? Ujenzi taratibu taratibu, vile na spidi yako.
Tofali hadi 500.
Ukitaka kuhamia kwa haraka utajenga spidi. Ukitaka una haraka taratibu taratibu. Kwa hiyo msiogope, hamwezi jua Jackie kile kiwanja kanunua miaka mingapi, wameanza kujenga lini.
Ndio maana nimewaambia wameanza kujenga lini.
Sasa hivi tumeona kwa sababu ndio nyumba ishakuwa kubwa.
Kwani hao mapenzi yao nyinyi mnajua wana miaka mingapi?
Kwa hiyo msiogope.
Subiri.
Okay.
Ile happy birthday nini? Wanaita happy birthday nini?
ICU.
Hiyo hiyo.
Hakuna kinachoendelea.
Kupitia clip ya
Sasa
Ah, ah, wewe samahani.
Kamanda anasema kwamba Maimartha ni snitch.
Hana No.
Anageuka watu kwa matajiri zao.
Nani Maimartha? Hapana, hapana.
Sasa kwa ile sauti si ya Kamanda ile?
Mbona hiyo clip sijaiona?
Hapana. Sio sauti ya Kamanda, sio Maimartha.
Maimartha si Kamanda amelalamika.
Yaani point ni kwamba wale walikuwa kwenye grupu tunaongea mada nyingine kabisa. Ilikuwa kuna kazi tulikuwa tume.